Kuna huyu mrembo hapa wa kuitwa Nancy, yuko anakalangiza hapa jikoni. Sasa ghafla akaanza kusikia maumivu makali sana ya tumbo, akajikokota mpaka mahali alipo mume wake. Mume wa huyu bibie anaitwa Fred. Fred ndio kumuuliza mke wake kulikoni? Basi keti chini unielezee mke wangu shida nini? Ndipo walipoona damu zinachuruzika katika mapaja ya Nancy. Ujauzito umetoka. Sasa bibie Nancy ana shida ya uzazi, kizazi chake kina matatizo. Kwa hiyo kila akishika ujauzito, ujauzito unatoka. Basi huzuni ulitawala kati ya hawa wenza wawili, kwa sababu walikuwa na matumaini makubwa sana ya kupata mtoto. Wenza hawa wawili wakaambatana mpaka kwa daktari. Daktari akamsihi sana na kumwambia Nancy kwamba aache kujaribu kushika ujauzito, maana anajitesa tu, kwa sababu kizazi chake kina shida. Kama anataka kupata mtoto, aidha atafute mwanamke ambaye atabeba ujauzito wa Nancy, lakini Nancy kubeba mtoto wake mwenyewe katika tumbo lake ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Sasa Nancy akasema hawezi kuruhusu mwanamke mwingine akabeba ujauzito wake wala mtoto wake. Basi ilikuwa ni huzuni kweli kweli habari ya Nancy kutokuweza kubeba mtoto katika tumbo lake. Lakini mume wake alikuwa pamoja na mke wake na kumpa moyo na kumwambia wako pamoja katika safari hii na wala hawezi kumwacha kabisa. Nyakati za usiku wawili hawa kupata muda na kuanza kusali kwa ajili ya kumshukuru Mungu na pia kumwomba Mungu ili awabariki kupata mtoto. Walipomaliza kusali, basi Nancy akamwambia mume wake kwamba daktari ameniambia kwamba si salama kuendelea kujaribu kutafuta mtoto, lakini naona tu tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sasa. Basi mumewe akamwambia mkewe kwamba tusijali, tumwachie Mwenyezi Mungu kila kitu, Mwenyezi Mungu atatenda tu. Basi bibie huyu akamwambia mume wake tuachane na hayo, sasa ni muda wa kujiburudisha. Sasa huyu jamaa akamwambia mke wangu, tumepoteza mtoto, kwa hiyo tukae tu tukijiumiza, lazima tupeane burudani basi. Basi kifuatacho ni hiki, watoto waende kulala, watu wazima wako wanakulana hapa. Nancy yuko anaongea na mdogo wake Chinonso, anamwambia niko salama kweli, leo hujaja kuniomba pesa mdogo wangu. Ha dada, nakupigia tu na kusalimia, nataka nijue hali yako. Kama ni hivyo tu basi kwa heri. Ah, subiri basi dada, kuna jambo nataka nikwambie. Nilijua tu. Haya, unataka nini? Basi Chinonso akamwomba dada yake kwamba anataka aje mjini Lagos aishi pamoja na dada yake pamoja na shemeji yake, akijipambania kutafuta kazi jijini Lagos. Sasa huyu Nancy akamwambia mdogo wake, ndoa yangu bado haijashamiri vizuri, haiko vizuri na ninaishi mimi na mume wangu tu. Sasa unawezaje kuja hapa nyumbani uishi pamoja na sisi? Sasa mdogo mtu akalazimisha kweli kweli na kumuomba dada yake, akamwambia yani, uko radhi mimi nikakae kwa shangazi Ebube alivyo na roho mbaya vile, kweli nikanyanyasike? Hapana, huwezi kukaa kwa shangazi. Basi huyu Nancy akamwambia mdogo wake ampe muda ili aongee na mume wake, amkonvinsi na amkubalie mdogo wake aje kuishi nao nyumbani kwao. Basi akamwambia nitakupigia pindi nitakapopata majibu na nitakwambia. Sasa bibia huyu yuko hapa anaongea na mume wake, wako anakula chakula hapa, akamtaarifu kwamba mdogo wake anataka kuja jijini Lagos na anataka aishi na sisi. Basi jamaa huyu wala hana hiana, akamwambia hamna shida, mwambie tu aje na aishi na sisi. Nancy yuko hapa anakosha vyombo, akapokea simu kutoka kwa mdogo wake. Sasa akamwambia mdogo wangu, si nilikwambia nitakupigia simu? Ah dada, kwa kweli nimeshindwa kulala, nataka tu unipe majibu kama ninakuja Lagos au ni nini. Vipi mume wako amesemaje? Basi bibia huyo akamwambia usiwe unapenda mambo ya kitoto, umesikia? Nikikwambia kwamba nitakupigia vumilia, umesikia? Basi Nancy akamwambia mdogo wake ajiandae tu kuja Lagos, maana mume wake amekubali. Basi mdogo mtu alifurahi kwelikweli na akamhabarisha dada yake kwamba kesho asubuhi na mapema atafika Lagos.
Asubuhi na mapema bibie Nancy anaamshwa na simu kutoka kwa mdogo wake ikimwambia kwamba akafungue geti maana yuko nje. Basi Nancy akajiandaa na kwenda kumfungulia mdogo wake. Basi Nancy alipomuona mdogo wake alimfurahia sana na akamwambia karibu katika jiji hili la Lagos. Basi akamchukua mdogo wake na kumpeleka mpaka chumba ambacho atakuwa analala Chinonso. Na rasmi ni kabisa Chinonso akaanza kuishi nyumba moja pamoja na dada yake na shemeji yake. Sasa Nancy ni mwanamke ambaye yuko bize sana kikazi. Yuko hapa anaongea na mfanyakazi wake kwamba mfanyakazi wake si mfanyakazi mzuri, anaharibu tu kazi kila kukicha, na huyo mfanyakazi ni mgeni, kila akijaribu kumwelekeza mfanyakazi haelekei. Sasa yuko hapa anafoka kweli kweli, akimfokea mfanyakazi wake. Mdogo mtu akamfata dada yake na kumuuliza kulikoni, kuna usalama? Ndipo huyu Nancy kumwelezea mdogo wake, yani huyu mfanyakazi mpya ametoka tu chuo juzi, anaharibu kazi, kila akielekezwa haelekei, yani hata sielewi kwa nini nilimwajiri, ni mambo gani ya kipuuzi haya? Kwa hiyo inabidi niondoke hapa niende tena ofisini. Chinonso akamwambia dada yake, si umesema ni mgeni, mvumilie tu, huenda ataelekea. Hivi unaweza ukaamini kwamba huyu mfanyakazi ananiita mimi kwa jina langu, haniiti bosi? Dada wazoee, hao ndio Gen Z, ndivyo walivyo, wavumilie tu, utafanyaje? Nancy alivurugwa kweli kweli, kwa sababu anatakiwa atoke hapa na aelekee moja kwa moja kazini. Leo Fred na Chinonso wako wanafuatilia mpira, wawili hawa yani wako focused kweli kweli, yani na wako wanashangilia timu moja. Sasa katika kuchukua limonti, wawili hawa wakashikana mikono, mikono ikagongana na macho yakagongana. Basi bana, unaambiwa hivi, unavyoleta mdogo wako wa kike au ndugu yako wa kike katika nyumba yako, sijui huwa mnafikiria nini, lakini watu wengi huwa wanaambulia majanga tu. Sasa dada mtu akawa amekuja hapa na wawili hao wakawa wamezuga, yani kama vile hawakushikana mikono yani. Mavazi ya Chinonso ni sketi fupi fupi. Yuko hapa amechukua mfuko kwa ajili ya kwenda kutupa takataka nje. Shemeji mtu yuko anamtazama kwelikweli Chinonso, namna ambavyo anatembea na mapaja yalivyo wazi kabisa. Jamaa huyu ni kama vile ameanza kumtamani shemeji yake vile. Fred yuko zake anafanya mazoezi hapa, yeye anapiga zake tizi. Sasa wakati huu huu Chinonso akawa amekuja sebleni akiwa amevalia gauni lake zuri la kuombea tipo. Sasa ghafla huyu shemeji mtu akawa amedondokea kifua, na huyu bibi akamfuata na kumuuliza vipi, uko sawa? Basi huyu jamaa akawa tu anamtazama Chinonso. Basi wawili hawa ni kama vile mioyo yao imeanza kugongana. Fred yuko anakosha vyombo. Sasa Chinonso akamfuata shemeji yake na kumwambia hapana, usioshe vyombo wakati mimi nipo. Akamwambia usijali, ninaosha, usijali kabisa. Sasa huyu bibie pamoja na shemeji yake wako wanatazamana. Ghafla bimvu wawili hao walikisi bana. Hawa ni mashemeji, mashemeji yani ni hatari kwelikweli pindi unapofikiria kumleta mdogo wako wa kike au dada yako wa kike katika ndoa yako au nyumba yako, usijaribu kufanya hivyo kabisa, ni makosa makubwa sana. Sasa tunamuona sasa Chinonso amekuja kumwomba msamaha dada yake huku akiwa analia na anamwambia kwamba nimekosea dada, kuna siku moja kuna tukio ambalo nimelifanya limeniumiza sana. Anasema kwamba kuna siku moja alikuwa na uhitaji sana pesa, kwa hiyo alihitaji kumfurahisha dada yake ili amuombe hiyo pesa na dada mtu ampe mdogo wake. Kwa hiyo akaamua kwenda moja kwa moja katika chumba cha dada mtu, dada mkubwa, na kumtandikia. Ni moja ya kumfurahisha dada mtu ili apate kumpatia pesa.
Alipomaliza kutandika kitanda, akajifikiria kazi nyingine ya kufanya ni ipi. Akaona ni bora aende akasafishe choo cha dada yake cha chumbani. Basi alipofika katika choo cha dada yake alishangaa sana na kusema, wow, dadangu anafaidi, yuko na jakuzi. Ah, dada yangu yuko anafaidi. Mimi mwenyewe na maisha yangu yote sijawahi kuoga katika jakuzi. Watu wanafaidi. Basi akajiambia kwamba ni lazima na yeye aoge katika hiyo jakuzi, na yeye afurahie, apate kuondoa umaskini. Kuna gari inaingia ndani humu. Sasa hii gari ni ya huyu shemeji mtu, amebanwa na mkojo ile mbaya. Basi akawa anakimbia haraka haraka kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Sasa alivyofika katika chumba chake akavua nguo zote na kuelekea moja kwa moja mpaka chooni. Sasa ghafla bin vu anakutana na shemeji yake Chinonso, yuko uchi wa mnyama anaoga bafuni kwake, na huyu jamaa naye yuko uchi wa mnyama. Ilikuwa ni hatari kwelikweli, lakini nikwambie kitu, hakuna kitu ambacho kimefanyika. Usibishe, ulikuwepo, hakuna kitu ambacho kilifanyika. Sasa jamaa yuko hapa anafikiria jinsi ambavyo shemeji yake amemuona utupu kabisa bila nguo. Picha hiyo ya shemeji yake akiwa uchi inamsumbua akili yake kweli kweli. Anajiuliza amwambie mke wake kwamba amemchungulia shemeji yake, hivi itakuweje? Na akaona kabisa akimwambia mke wake atamfukuza mdogo wake na ataharibu mahusiano kati ya ndugu wawili, hivyo akaona ni bora anyamaze. Huku upande wa pili wa Chinonso yuko anawaza kwelikweli, inawezekanaje shemeji yake amchungulie na yeye amchungulie mume wa dada yake? Sasa anajiuliza amwambie dada yake kwamba ameona utupu wa shemeji yake au anyamaze kimya. Akajiambia kwamba akimwambia dada yake, dada yake hataweza kustahimili na atamfukuza, na yeye ana uhitaji sana wa kuishi mjini Lagos, hivyo akaona ni bora anyamaze. Mdogo mtu amewafata hawa wenza wawili hapa sebuleni. Sasa kila akifikiria na kuangalia jinsi ambavyo shemeji yake na dada yake jinsi ambavyo wanapendana na jinsi walivyo relax hapa, picha ya shemeji yake akiwa anamchungulia na yeye kuona utupu wa shemeji yake ilikuwa inachanganya kweli kweli. Na huyu mshikaji ni hivyo hivyo, akawa anamuonea aibu shemeji yake, na yeye anakumbuka ile picha ya kumuona utupu wa shemeji yake. Aisee, ikali kweli kweli yani. Basi nakuomba sana mtazamaji ubonyeze alama ya subscribe na kupenda sana, acha tuendelee. Sasa huyu jamaa yuko anapokea simu kutoka kwa mke wake. Mke wake anamwambia kwamba atachelewa sana kurudi na anaomba sana mumewe aende kumwambia mdogo wake achukue chakula na aweke kwenye friji. Sasa huyu jamaa akamwambia mke wake, kwa nini usimpigie simu wewe mwenyewe umwambie mdogo wako kwamba achukue chakula na aweke kwenye friji? Basi Nancy akamwambia mume wake kwamba nimempigia simu na apokei, wewe nenda tu ukamwambie. Basi jamaa huyu akajikokota mpaka chumba cha mdogo mtu huyu. Basi alipofika hapo, huyu jamaa alishindwa kuongea chochote. Hao wawili wako peke yao ndani ya nyumba. Ni kitu gani hapa kinafata? Basi wawili hawa, ndugu yangu, ninakwambia kwamba mashemeji hawa wawili walikulana, nakwambia. Chinonso haya yote alikuwa anamsimulia dada mtu na akamwambia, dada nisamehe kutokana na ile tukio, sasa hivi mimi ni mjamzito. Aisee, huyu bibie ameshika ujauzito wa mume wa dada yake. Aisee, ni hatari kweli kweli. Bibie huyu Nancy jicho lilimtoka kweli kweli. Sasa huyu bibie Chinonso yuko tu anaomba msamaha. Sasa Nancy akamwambia mdogo wake, kwa nini haukuniambia kwamba umeona utupu wa mume wangu na mume wangu amekuchungulia Au mume wangu alikwambia usiniambie, si ndio? Basi Nancy yeye anampenda sana mdogo wake kwa sababu wako wawili tu na wazazi wao walikwisha fariki zamani sana, hana mtu mwingine tofauti na mdogo wake. Kwa hiyo yeye akawa anamhukumu mume wake kwamba mume wake ndiyo chanzo na kila kitu ndiyo yeye, ndio tamaa zake ndio zimepelekea mpaka mdogo wake kulala na mume wake. Alitupa lawama zote kwa mume wake, akachukua simu na kumpigia mume wake. Fred anapokea simu sasa, mke mtu akawa anamtukana sana Fred na kumwambia, we mwanaume unalaana, utakufa kifo kibaya sana wewe. Yaani wewe ndio kutembea na mdogo wangu kati ya wanawake wote, hujawaona unatembea na mdogo wangu wewe, Mungu akulaani nakwambia. Sasa jamaa akaa anasema mbona sielewi unachoongea, mimi niko naendesha gari hapa, na akamwambia ni aufe huko barabarani, nakwambia mjalana mkubwa wewe, yaani wewe umempa ujauzito mdogo wangu, wewe ndio mtu kunifanyia hivi, nakwambia Mungu akulaani ufe kifo kibaya sana. Nakwambia hivi, ukirudi nyumbani nitakuua mwenyewe, nitakuwekea sumu, kama hautakufa huko ulipo nitakuua mwenyewe kwa mikono yangu. Basi Fred alichanganyikiwa kweli kweli, anajielezea nini? Na kati ndo hivyo akayakanyaga. Ulizani mimi mdogo wangu hata niambie na sitajua, sasa ninajua kila kitu. Nancy ilipokata simu akamlaumu sana mdogo wake na akamwambia umeniangusha sana, sikutegemea wewe ungeweza kuniumiza kiasi hiki. Sasa huyu Chinonso yuko tu anaomba msamaha tu hapa. Nancy amejifungia chumbani huko analia tu, anapigiwa simu lakini hataki kusikia chochote. Sasa daktari akampigia simu Nancy. Sasa Nancy ndo kupokea. Sasa huyu daktari akamwambia Nancy kwamba mume wako amepata ajali, tunajaribu kukupigia lakini naona haupokei simu. Basi alishangaa kweli kweli, mume wangu amepata ajali. Basi bibi huyu haraka haraka akaenda mpaka hospitalini. Alipofika hapa daktari akamwambia Nancy kwamba tumejaribu sana kukupigia simu lakini ulikuwa upokei. Kuna makaratasi muhimu sana wewe unatakiwa usaini ili tuweze kumfanyia operation mume wako. Mume wako yuko na hali mbaya sana. Basi akamwambia naweza kusaini hata sasa hivi. Basi daktari akamwambia au tusubiri kwanza, twende tukamuone mgonjwa kwanza. Basi wakaambatana moja kwa moja mpaka kwa mgonjwa. Walipofika hapa daktari akamcheki mgonjwa, lakini akagundua kwamba mgonjwa yani hapumui, hayuko sawa kabisa, yani amekwisha fariki kabisa, yani kitambo. Basi ikabidi tu amwambie mke mtu kwamba mumeo amekwisha fariki. Aisee, Nancy alichanganyikiwa kweli kweli, alijilaumu kwa nini aliongea maneno ya laana kiasi kile yenye hasira na kumwambia kwamba afe huko huko barabarani, au asipokufa huko barabarani basi akifika nyumbani atamuua. Aisee, tuwe tunaangalia na maneno ambayo tunayaongea. Kuna watu wana vinywa vikali kweli kweli, basi kitu ambacho wanaongea unakuta kinatokea. Basi bibi huyu alikuwa analia tu, hana namna, bado alikuwa anampenda mume wake, lakini ndio hivyo, japokuwa mume wake alizingua. Basi ndio mwisho wa safari ya Fred. Fred akawa ameaga dunia kabisa. Nancy ni kulia tu, wamekwisha mzika Fred, lakini bado ana uchungu kweli kweli, na mdogo mtu anatamani hata kumliwaza dada yake, lakini anaanzaje? Mhalifu mwenzie amekwisha kufa na mhalifu aliyebaki sasa hivi ni yeye tu. Basi bibie Chinonso akawa amemfuata dada yake na kutaka kuongea naye. Basi huyu bibie akamwambia dada yake kwamba najua nimekosea dada yangu na nimekukosea sana. Basi akamwambia kwamba anataka kutoa ujauzito, pia anataka aondoke katika hii nyumba. Sasa Nancy akamfuata mdogo wake na kumwambia, mdogo wangu nimekusamehe, umesikia? Na usitoe huu ujauzito, huu ni ujauzito wa mume wangu, hii ni kumbukumbu ya mume wangu. Basi Nancy akamwambia kabisa mdogo wake kwamba asitoe ujauzito, atamhudumia mdogo wake mpaka atakapojifungua na atamchukua mtoto wa Chinonso, atajifanya kwamba ni wa kwake.
Basi akamliwaza mdogo wake na kumwambia amekwisha msamehe na awe na amani. Nancy amemfuata mdogo wake na kumuuliza anaendeleaje. Basi Chinonso akamwambia dada, ninaendelea vizuri. Basi akamwambia subiri kamfate nesi aje akutazamie hali yako. Basi kweli huyu bibi akawa amekuja na nesi na akamwambia nesi amshughulikie vyema mdogo wake. Kitu ambacho wamepanga ndugu hawa wawili ni kwamba huyu Nancy anavalia manguo katika tumbo ili aonekane yeye ni mjamzito, ili baadaye mdogo wake atakapojifungua amchukue mtoto wa mdogo wake na ajifanye kwamba ni wa kwake, ili jamii ijue kwamba alikuwa mjamzito na akajifungua na akapata mtoto kabisa na marehemu mume wake. Haya yote anafanya kwa ajili ya kumfichia aibu mdogo wake, na mdogo wake akishajifungua aendelee na maisha yake kama kawaida. Mida ya makadirio ya kujifungua ya Chinonso yakawa yanakaribia, na dada mtu akawa anamsaidia mdogo wake kufanya mazoezi mbalimbali na kumwelekeza ili mdogo wake apate kujifungua salama. Sasa ni nyakati za usiku, bibie Chinonso akawa anasikia maumivu ya tumbo makali sana, akapiga makelele kwa ajili ya kupata msaada. Dada mkubwa akaja na kumtazama mdogo wake haraka haraka, akajua kwamba mdogo wake anataka kujifungua, akamuita nesi kwa ajili ya kumsaidia mdogo wake ajifungue. Alijifungulia nyumbani na Chinonso alibahatika kupata mtoto wa kiume. Ilikuwa ni furaha sana sana kwa upande wa Nancy. Nancy akamwambia mdogo wake, mdogo wangu umepata mtoto wa kiume, ni mzuri, anafanana na Freddy, copyright kabisa. Sasa yuko anaongea, lakini mdogo wake harespondi, haongei chochote, amelala tu. Basi ilimuogopesha sana Nancy. Nancy ndiyo kumwangalia mdogo wake, akatambua kwamba mdogo wake amekufa. Basi akaanza kusali sana huku akiwa analia na kumuomba Mungu wake amuokoe mdogo wake, maana ana mdogo wake tu peke yake katika hii dunia. Baada ya kuomba sana na kulia sana, ghafla mdogo mtu akafumbua macho. Basi ilikuwa ni furaha kweli kweli, na Nancy akaenda kumfata daktari kwa ajili ya kumtazamia mdogo wake. Basi na movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.